Mwanamke ambaye umemwona ni hadhi ya ALIKIBA.
ALIKIBA kapita mle mle, hajatukwaza. Leo nimeamka asubuhi nina uchovu nini, kazi za jana. Ile nimeshika tu simu kwanza nikakutana na kitu kinaitwa nyonga, huu upande wa hapa, hii nyonga. Ameposti ALIKIBA. Nikapata nguvu, nikainuka, nikaenda zangu kuoga.
Taribu gari pale.
Hiyo yote ni kukubali ALIKIBA anachokivaa. Anatuwakilisha vizuri sisi tuliosoma Cuba.
Sawa sawa.
Hatunaga maex bro.
Kwa jinsi ambavyo unamuona mwanamke yule, unahisi wanaweza kadumu?
Kwa nini wasidumu? Wewe unafikiri ALIKIBA anakosa nini?
Mwana has_billion, tumeona ALIKIBA ametangaza rasmi ya kwamba yupo kwenye ulimwengu wa mahusiano na mwanamke ama mrembo ambaye tumemwona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi kwa sababu niko karibu na watu wa karibu na ALIKIBA, lakini pia watu ambao wako kwenye industry moja, leo ninayo exclusive interview na Kitenge, anaenda kutupa yale ambayo kwa upande wake yeye anayaona ni sahihi kwake. Tuungane pamoja. Kitenge, leo ALIKIBA ameposti akaonesha uhalisia kwamba ameingia kwenye mahusiano tofauti na vile ambavyo alikuwa anaficha ficha. Najua umeitazama video.
Nimeitazama vizuri. Na siko surprise sana kwa sababu ALIKIBA ni mwanaume bro. ALIKIBA ni mwanaume. Yaani hata ungekuwa wewe sasa angekaa single kwa miaka mingapi? Unajua kitendo cha mtu kuwa famous usitake kumpangia maisha yake, ama usije ukasema, kwa sababu kuna baadhi ya watu nimeona na comment pia nimezisoma. Kuna baadhi ya wanawake ni kama hawajapendezewa na hiyo kitu, wanambeza, wanamkwaza. Sasa kwa sisi ambao watu tuliosomea Cuba, tunajua ukiona watu wanalalamika sana, tena sasa wanawake, manake walikuwa wanamtaka wao.
Yani walikuwa wanamtaka ALIKIBA.
Walikuwa wanamtaka ALIKIBA. ALIKIBA alivyo ni kwanza na ushawishi, afu ni handsome, pia ni star, unajua na ana hela. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuachana na yule mwanamke wake, yani kwa story kuvuma, japo kwa mimi siamini kama wameachana. Kwa zile story kuvuma.
Kuna zile ambazo pia tuliona ALIKIBA alikuwa anasema hajaachana naye, lakini mke anaonekana kama vile hataki kusikia hiyo kauli.
Sasa mwanaume haachiki bro. Hakuna mwanaume anayeachika duniani.
Okay.
Na wanaume hawanaga maex. Hilo ulifahamu. Wanawake, hizi story za maex
Inabidi wewe misimamo ya wanawake.
Sasa wanawake wana maisha yao, sisi tuna maisha yetu. Kwa mfano mimi kama ningekuwa mimi ndo kama ALIKIBA, mimi sina ex, ALIKIBA ana ex. ALIKIBA yule mwanamke hajaachana naye. ALIKIBA anaendelea kama kawaida. Kwanza yule ni Muislamu, anakwenda mpaka wanawake wanne. Umeshanielewa? Alafu katika ku move on, unajua watu wengine wanachukulia vitu vya kawaida. Usifikiri ku move on ni kitu cha kawaida tu hii, yani lele mama, yani tumeachana leo leo una move on unaendelea na maisha yako. Hapana. ALIKIBA watu, yani sema mwanamke inawezekana ndo amesha move on, lakini kwa ALIKIBA moyo wake bado uko pale.
Anajua yule ni mama wa watoto.
Anajua ni mama watoto, wameshaunganisha damu, wana watoto. Ndio maana wazungu wanasema they are blessed with issues. Issues ndio wale watoto. Mwanaume haachiki.
Sawa kaka. By the way, hatunaga mic.
Hatunaga maeksi. Hatunaga maeksi.
Kwanza nikuulize, mwanamke ambaye umemwona ni hadhi ya ALIKIBA.
ALIKIBA kapita mle mle, hajatukwaza. Leo nimeamka asubuhi nina uchovu nini wa kazi za jana. Ile nimeshika tu simu kwanza nikakutana na kitu kinaitwa nyonga, huu upande wa hapa, hii nyonga. Ameposti ALIKIBA. Nikapata nguvu, nikainuka, nikaenda zangu kuoga.
Taribu gari pale.
Hiyo yote ni kukubali ALIKIBA anachokivaa. Anatuwakilisha vizuri sisi tuliosoma Cuba.
Sawa sawa.
Hatunaga maex bro.
Kwa jinsi ambavyo unamuona mwanamke yule, unahisi wanaweza kadumu?
Kwa nini wasidumu? Wewe unafikiri ALIKIBA anakosa nini? ALIKIBA anakosa nini? Labda nikuulize wewe ndugu mtangazaji, watazamaji wako wewe ndugu mtangazaji, ALIKIBA anakosa nini? Bro ana jina, ana hela, ana ushawishi, ana nafasi, anajua kuimba, ana sauti. Ukiachana na sauti ana uwezo kufanya hiyo ambayo wewe kuisema wewe uwezi. Anaachaje kudumu na mtoto mzuri kama yule?
Yeah, okay.
Ne.
So unamsupport ALIKIBA?
Mimi yani sikumsupport, niseme ALIKIBA anatimiza majukumu ya wanaume.
Yes.
Hatuachanagi. Hata kama mke wake alicomment sijui akafanya nini, alafu sisi tunaweka vitu baada ya vitu, vitu baada ya vitu. ALIKIBA acha tu disappoint, kwa kifupi niko hivyo.
Sasa unahisi kwa upande wa mke wa ALIKIBA, yeye kama yeye, ni kwa hili ambalo alikuwa anamfanyia ALIKIBA la kutoonesha ushirikiano hata ALIKIBA anaposimama na kusema yule ni mke wangu, makosa hayo yanapaswa kuendelea kwa watu ambao labda wanakuwa na hitilafu kati yake na mke wake au yake na mume wake?
Blaza, nikwambie kitu. Na hili ni funzo kwa wananchi. Unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, play your part. Kitendo cha kupendwa na yule ambaye unampenda, hayo ni majali na majali wanayatuhusu. Yaani ukiwa kwenye mahusiano na mtu, play your part, mpende. Kukupenda ni maamuzi yake yeye.
Timiza mawajibu wako. Alikiba amempenda mke wake. Sasa kama mke wake ameamua kuachana, sio aende, sio aseme mimi na wewe tuliachana, hiyo ni shida yake binafsi. Yaani mimi as long as ninakupenda basi maisha yaendelee. Unitaki tutakutana mbinguni.
Mbinguni moja kwa moja.
Moja, yani kikubwa ni kwamba na ameonyesha moyo kwamba mimi ni mwanaume, mimi nikipenda nimependa. Unajua wenzetu wanawake wana kitu kimoja. Wengine wako short tempered, anaweza akakasirika akakujibu hivyo na nini. Unajua ambayo sana katika ndoa za Kiislamu ni mbaya sana. Kwa sababu talaka ni pale mtu akisema tu mimi sikutaki. Basi ameshaonesha kutoka moyoni kwamba sio.
Kwamba sio mtu wako.
Lakini ukija kinje kwamba sio rahisi kaka. Yaani uamke tu asubuhi niambie unitaki kwa sababu nilikunyima vocha jana. Eti ndo ndoa ivunjike wewe bwana. Yaani niache pilau kwa ukosefu wa pilipili. Wewe umeona?
Mambo yaende.
Tusile pilau, tusile nyama eti kwa sababu hamna pilipili. Ah, hiyo kitu haipo.
By the way, Kitenge, tunajua wewe unafanya comedy, una vipindi vyako binafsi. Kwa upande wa Alikiba ni kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwake?
Anaishi maisha yake. Na hiyo ndio aina ya maisha comedians tunaishi. Angekuwa ni msanii mwingine amekuja kumfanyia interview hapa ingekuwa na macheni manini. Lakini hapana, mimi umenikuta mimi kama mimi naishi maisha yangu. Na siku zote comedy tuna reveal uhalisia wa maisha. Mimi naweza nikaongelea madaladala tu, nikaongelea bodaboda, nikaongelea nini hivyo, kwa sababu tunatoka huko, lazima tu portray uhalisia wa maisha ya kule ambako tunakotoka.
Maisha yaliyotuzunguka.
Yaliyotuzunguka ndio Alikiba. Alikiba umkuti sijui ni nini, mambo mengi, sijui mabodyguard 100, hapana. Ameshuka yeye, ameingia, ametoka.
Maisha nani?
Na anafanya mziki, unapenda msupport, yani Alikiba ana principle moja. Yani unapenda support, kama upendi pita hivi nenda huko. Na atatoa nyimbo anapotaka yeye, sio wewe.
Hapo si.
Unamfuzi yeye mwenyewe unamwona comment zake.
Yes.
Mashabiki wake wenyewe wao tuna mind, nasomaga mpaka comment wengine mpaka wanaambia wewe, baada ya kumuita Kiba, anatoa Kibakuli toa nyimbo. Yani mashabiki wanampenda, ile love imepitiliza kwa sababu anaishi maisha yake bro.
Hivi inawezekana ndo sababu pia ya baadhi ya wanawake kujitokeza na kumzungumzia kwa ubaya. Juzi tumeona kuna mwanamke ambaye ameibuka.
Wanamtaka hao bwana, hao wanamtaka hao. Wewe unamzungumziaje Alikiba kwa ubaya na umjui? Unamtaka wewe. Hao wanawake hao wanaomzungumzia Alikiba kwa ubaya wanamtaka, wana lolote hao.
Hakuna jipya.
Hakuna jipya, wanamtaka tu.
Sawa, by the way, kwa sasa hivi mziki wa Alikiba unaonaje?
Mziki wa Alikiba unakwendaga na target always, sio kwa sasa hivi, miaka yote. Yaani Alikiba ni mtu ambaye kwanza ana kipaji na ana passion ya ule mziki wake na anafanya kufuata malengo yake. Yeye ndo alilala kule Kigoma akaamka akasema nataka nianze kuimba. Hawezi kuja Dar leo afu wewe ndo umpangie kutoa nyimbo na kati yeye ana principles zake za kutoa nyimbo. Kwa hiyo miaka yote ya Alikiba, Alikiba anaweza kukaa mwaka mzima hajatoa nyimbo.
Yes.
Na akitoa ana hit kama kawaida.
Lakini kuna watu ambao huwa wanahisi kama anapotea.
Wakina nani wametumwa na nani?
Baadhi ya mashabiki.
Wametumwa na WCB au wametumwa na nani?
Baadhi ya mashabiki.
Wapi? Anapotelea vipi? Alikiba shie kukaaga mwaka mzima hajatoa nyimbo na baada hajatoa nyimbo na mnamuongelea. Unajua uzuri wa Alikiba ni mmoja. Yaani ukimwongelea Diamond umemwongelea na Alikiba, umemwongelea na Alikiba.
Okay.
Alikiba ndio yuko hivyo. Yaani nikwambie kitu.
Ongelea Diamond?
Nyimbo anatoa Diamond lakini ana trend Alikiba. Fuatilia, kafanye research. Wewe unaweza ulisoma Cuba kama mimi kule. Kafuatilie. Yaani nyimbo akitoa, yaani Diamond iko hivi. Yaani Diamond namkubali, nampenda sana. Alafu mimi ni team WCB kama hujajua. Fuatilia interview zangu nyingi.
Okay.
Ila kuna principle moja kwamba usijisifu wewe una mbio, msifu na naye.
Na anayekimbiza pia.
Alafu system ya muziki uliopo sasa hivi, Diamond akifanya jambo hata kama hajamtaja Alikiba, yaani akitoa nyimbo always, na akitoa nyimbo nakwambia hivi, Diamond akitoa nyimbo hata mpya leo, watu wanakwenda kuview status za Alikiba, naye kaachia ameandika nini.
Anakuwa compared na Alikiba. Nesi kama nakupata. Ameandika nini?
Hata kama hajatoa nyimbo mpya, wataanza kufananisha na nyimbo za zamani. Hapa hapa Diamond amesema iweke iweke, turudi kwa Alikiba. Alikiba alisemaje? Wanaanza kupekua hata nyimbo za mwanzoni.
Sogeza sogeza.
Si umenielewa? Iko hivyo bana. Yeah.
Bwana, by the way, asante sana kwa exclusive interview. Mimi nitamani sana kufahamu tu kuhusiana na huyu mwanamke mpya ambaye Alikiba inaonekana ameingia naye kwenye mahusiano. Umesema wanaendana.
Wanaendana vizuri sana. Alafu ni pisi moja nzuri sana yani. Wanaendana vizuri sana bro. Imagine mimi nimelala nimeamka asubuhi nimekutana na nyonga tu imepostiwa, nimechanganya.
Unahisi Amina ataongea nini baada ya kuiona hii?
Aseme nini? Anakubaliana na matokeo? Aseme nini?
Shukrani bro.
Asante, watu waendelee kuangalia pia mimi kipindi changu Afya Comedy inapatikana YouTube. Tumemaliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.